Naam, hujambo na karibu kwenye habari za runinga ya Light ikiwa ni tarehe 6 Februari mwaka 2024. Karibu tukujuze kwenye habari zetu za siku ya leo. Mimi ni Brian Kipkemoi. Tunaanza na habari ambapo kinara wa chama cha muungano Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amedai kuwapo njama ya Rais William Ruto kuchukua mamlaka ya mahakama. Katika kikao na wanahabari mnamo Ijumaa Februari 2, Raila alidai kuwa ana maelezo ya kipekee kutoka kwa mahakama, bunge na kikao cha mawaziri mnamo Jumatatu Januari 22 katika Ikulu. Kiongozi huyo wa ODM alipuuzilia mbali taarifa rasmi iliyotolewa na serikali kuhusu maudhui ya mkutano uliotangazwa sana. Tukibaki
Former IEBC chairman Mr. Wafula Chebukati and former IEBC chairman Ahmed Isaac Hassan are to be appointed as Court of Appeal judges, with Chebukati later being elevated as the Chief Justice before the 2027 general elections.
Tukisonga mbele ni kwamba mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor amefuta uvumbi kuhusu kufariki kwa mlezi wa fahali wa seneta wa Kakamega Boni Khalwale Tamala Kizito Moi Amukune. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 47 ambaye alikuwa amefanya kazi kwa mwanasiasa huyo kwa zaidi ya miongo miwili alipatikana akiwa amefariki katika zizi la ng'ombe Jumapili Januari 28. Licha ya maafisa wa polisi kuzuru eneo hilo katika nyumba ya Khalwale Malinya siku ya maafa ya kusafisha mwili huo ili kupelekwa katika makafani ambao uchunguzi wa maiti ulifanyika. Baadhi ya Wakenya walimshutumu seneta huyo kwa kuficha habari muhimu kuhusu kifo cha mtumishi wake.
The autopsy was performed by the local pathologist, Dr. Mchana. However, there were some complaints which led to us being called here to do a repeat. So I'll go straight to my findings. What I found is that the late Kizito had injuries. One injury was on the forehead on the right side. There was one on the anterior neck and on the inner thigh of the left leg. Looking at his injuries, they were penetrating, and they also had some features which included some bruising around them. And to look at them closely, they look like injuries which are caused by something which was penetrating but was not very sharp, was a bit blunt, which is in keeping with a horn of an animal.
Tukisalia kwenye habari ya kisiasa ni kwamba spika wa bunge la kaunti ya jiji la Nairobi Ken Ngondi alizua kisanga wakati wa mkutano wa kuwasajili wanachama wa Orange Democratic Movement ODM katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji. Chama hicho chini ya uongozi wa kinara wa upinzani Raila Odinga kimepiga hatua kujiimarisha huku macho yakitazama uchaguzi wa urais mwaka 2027. Licha ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha urais kwake Rais William Ruto na Azimio la Umoja One Kenya Coalition, mgombea ugavana Polycarp Igathe na Johnson Sakaja wa United Democratic Alliance UDA, mrengo wa Raila una hadhi ya wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi. Tukitoka kwenye habari ya kisiasa ni kwamba mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha teknolojia ya kilimo JKUAT, Rita Waeni aliyeuawa kikatili katika chumba cha kukodi huko Roysambu amezikwa hapo jana. Mwili wa Waeni uliokatwa kichwa ulipatikana ukiwa umetupwa katika nyumba ya kukodi TRM Drive mnamo Jumapili Januari 14 katika kisa kinachoshangaza nchi nzima na ulimwengu. Msemaji wa familia Daktari Lilian Mutea alitangaza kuwa Waeni alizikwa Jumatatu Februari 5 katika hafla ya faragha. Wanafamilia pekee wa marehemu walihudhuria mazishi hayo. Kwenye habari nyingine ni kwamba Sydney Borongo, mvulana mchanga kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Reuben Hivi majuzi alinaswa kwenye video akihubiri kwa bidii katika matatu ya Nairobi. Iliibuka kuwa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 14 hufanya hivyo ili kusaidia familia yake. Mamake asiye na mwenzi Siprose Kemunto Nyakoe na mapacha Bitni Nduku, msaidizi wa Sudi Injinia Macharia aliiambia Tuko. Mwanasiasa huyo alipokea video hiyo kutoka kwa jirani na kisha akaomba mawasiliano ya mzazi huyo. Mbunge huyo alisambaza video hiyo kwenye ukurasa wake na kusema kuwa kisa hicho kimemguza sana. Tunahitimisha na habari ambapo familia moja huko Tala inahangaika na huzuni chungu nzima na majonzi kufuatia kifo cha kutatanisha cha jamaa wao katika seli ya polisi siku 3 baada ya kukamatwa na polisi. Mwili wa Julius Mutuku ulihamishwa hadi katika hifadhi ya maiti ya Kangundo Level 4 bila familia yake kujua. Ni nini kilisababisha kifo cha Julius Mutuku? Haya ni baadhi ya maswali ambayo familia walizidi kuuliza, huku Patrick Nzuki, kakake marehemu, alifichua kuwa chifu wa lokesheni wa Tala alifahamishwa kuhusu kufariki kwa kakake, akitaja sababu haijajulikana. Mtazamaji, ndipo tunakamilisha habari za runinga ya Light. Labda nikufahamishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu kama kawaida amekuwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Eric Lemayan, na wewe mtazamaji ambaye ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, mchana mwema.